Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Sheikh wetu wa mkoa, Sheikh Walidi, Sheikh Alhadi, Sharif Sheikh Muhammad, na Sheikh zangu mliopo, Sheikh Yusuf Kidago, Sheikh Athman Khamisi, Sheikh Muharram Mziwanda, Khalifa wetu Mzee Londa, mashekhe mbalimbali mliohudhuria, watu wa tarika, ahlu tarika, murid, maaba, madarwishi, mashaushi, kuna vyeo katika tarika vya aina hiyo, na wote tuliohudhuria msiba huu mkubwa kwa kubahatika kwamba Mwenyezi Mungu ametupa taufiki tubahatike kuja kwenye msiba huu. Kuna ambao hawakubahatika pamoja na kutaka kuhudhuria. Waislamu na baba na kina mama, mimi kwanza nisikupe tena nasaha kwa sababu tayari Sheikh wa mkoa amemaliza yote ambayo yanastahiki wewe kuambiwa. Niongezee tu kwamba uwe imara, ushikamane na kile ambacho ulikuwa unakiona mwenyewe kwa macho yako kikifanywa na mzee. Mwayo ni kuwapenda watu ambao ulikuwa unamuona anapendana nao, kuwashika watu ambao alikuwa akishikana nao. Tafsiri ya neno birrul walidain inafasiriwa kwa uchache, lakini tafsiri yake imekwenda ndani sana. Moja ya kuwatenda wema wazazi sio ile ambayo inafahamika kwa watu kwamba unamtenda wema mzazi katika kipindi cha uhai wake, akishakufa husikii la mtu, huna wa kumkimbilia, huna wa kumheshimu, kisa amekufa baba yako ambaye wewe ndio ulikuwa unaona ndio ana haki ya kumheshimu na kumwadhimu. Hasha wakalla. Kumtenda wema mzee ni katika uhai wake, na kumtenda wema mzee ni baada ya uhai wake. Kumtenda wema mzee katika kipindi cha uhai wake ni jambo linajulikana, lakini kumtenda wema mzee baada ya uhai wake ni jambo halifahamiki sana. Nikufungulie kidogo kwamba kumtenda wema mzee wako, na utakuwa unaendelea kumtenda wema mzee wako pale utakapowatenda wema jamaa zake, marafiki zake, ndugu zake, wapenzi wake, watu wake, muridi wake. Ukiyafanya hayo ndio umemtenda wema mzazi wako hali ya kuwa ametangulia akhera. Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu Sheikh Hamdan. Wasia wangu ni mdogo, kubwa nyingine uangalie ni kitu gani alichokiacha mzee katika ilmu zake, katika tabia yake, katika mali zake, katika ukoo wake na nasabu yake. Usimame vile vile alivyokuwa anasimama mwenyewe. Na haya sio kwako tu tunakwambia, ni kwa kila mtu aliyehudhuria hapa. Mawaidha haya afahamu, ndio kitu muhimu. Na nikupe jambo kubwa la kufanya baada yake, kumtakia sana maghfira. Muombe Mungu sana mzee, kila mara iwe kulia kwako si kwa kutoka machozi tu, Ila ni kwa kufanya mambo yatakayomsaidia kule akhera aliko. Na yeye alikuwa ni mtu mwema, tunamfahamu sana. Sifa zake kama alivyoeleza Sheikh wa mkoa, alikuwa ni mtu wetu wa karibu, hakosi katika jambo kumwambia, lakini pia alikuwa ni mshauri sana wa mambo. Mwenyezi Mungu amghufirie na amsamehe. Namkumbuka sana, na tunaitia hii ni katika jumla ya alama za Kiyama. Wa min alamati saa inqiradhu alulama wal akabir, katika jumla ya alama za Kiyama ni kukatika wanawazuoni na watu wakubwa, kufa wanawazuoni na watu wakubwa. Muhammad Hassan rahmatullah alayh katika kitabu chake Ahdathu Saa wa Nihayatul Alam amesema kwamba hakuna msiba ulio mkubwa kama msiba wa mwanazuoni. Hakuna katika huu ulimwengu, hakuna msiba wowote ulio mkubwa kama msiba wa wanazuoni. Baada ya mitume, msiba uliokuwa mkubwa ni msiba wa mwanachuoni. Mwanachuoni akifa, huo ni msiba katika ardhi, msiba mkubwa ambao inatikisika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatetemeka ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanapiga kelele malaika kwa kuondoka mtu huyo, lakini wanashangilia roho yake kwenda katika illiyin. Huyo ni mwanachuoni kufa kwake ni katika jumla ya alama za Kiyama. Itakwenda katika jumla ya alama za Kiyama mpaka itakuwa hakuna wanazuoni tena, itabakia majuhali, mijitu mijinga tu itakuwa ndio imebakia. Watatoa fatwa, watatoa ilmu, watasema, wataonekana maneno yao ni ilmu. Mambo ya ilmu imeshaondoka na kina Shekhe Hamdan, imeshaondoka na mashekhe mbalimbali. Sasa hapo ni katika karibu sana ya ulimwengu kumalizwa, kwa hakuna ulimwengu tena. Ndio maana ikawa akifa mwanachuoni unaingia ufa mkubwa sana katika jamii. Anasema Muhammad Hassan, lao ingelikuwa watu si wajinga. Yeye katika kitabu chake amezungumza maneno makali, hata hafai kuyasema. Asema mimi naona watu wote ni wajinga. Afu akaeleza sababu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mwanachuoni anayekufa afu akaona kwamba kuna kitu kikubwa kimeondoka. Hakuna. Msiba utakuwa ni mkubwa akifa mtu mkubwa wa dunia, mfalme fulani, nani fulani wa dunia, na jambo kubwa sana. Lakini kumbe amekufa mtu ambaye ndio anaohuisha ulimwengu, mwanachuoni. Dunia imenyamaza kimya, hata mahala alipofia pia watu wa pale wamenyamaza kimya, wala hawakereki, hawana huzuni, hawana chochote, wana jambo la kawaida tu. Lakini huu ni msiba mkubwa kuliko msiba mwingine. Kwa hiyo fanye mahesabu toka wamekufa mashehe zetu wakubwa mpaka leo, unaona kumekuwa na msiba mkubwa, dunia kama imepungua hivi, au hata Tanzania yenyewe ukifanya mahesabu utaona kama ina upungufu mkubwa. Ukiwa kufanya hesabu ile kina Sheikh Hassan bin Ali Shirazi, kina Sheikh wanafunzi wake kina Sheikh Abdallah Shaurembo wa hii Dar es Salaam, kina Sheikh Qasim bin Juma, kina Sheikh Nasr Juma Barwani, Sheikh Mzee bin Ali Komorian, Sheikh Khamisi wa Mtoni, na Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili kule kwetu Tanga, na Sheikh Muhammad Ayub, na Sheikh Suleimani Mbwana, na Sheikh Muhammad Dhikri, na Sheikh Kinero, na Sheikh Hussein Buda, na Sheikh Taha, na Sheikh Abdallah Ayub, wafuatia na wanafunzi wake na Sheikh Muhammad Bakari Al-Burhani ukimwita mashine kubwa, na Sheikh Muhammad Suleiman, na Sheikh Ahmad Zuberi, Jamaa yangu na Sheikh Ali Gunda wa Seneda, watu kama wote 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 wamepukutika, hawako tena. Kina Sheikh Muhammad, kina Sheikh Muhammad Zubair katika wanafunzi wakubwa Sheikh Ali bin Hamid, kina Sheikh Amiri bin Jumaa, kina Sheikh Daud bin Salim, kina Sheikh Abdurrahman bin Omar, wote hao wamekatika, hakuna tena. Nyinyi hamjaona kama kuna upungufu mkubwa? Ndio maana siku moja nilizungumza, nadhani Kariakoo ilikuwa, kwamba jamani, nyinyi mashekhe mliopo ndio mashekhe sasa. Nyinyi wakina Walidi, wakina Muharram Viwanda, wakina Khamisi, Athman Khamisi, wakina nani, msijitie, manake kipindi hao watu wapo hakuna anayeshughulika. Mama hajioni mtu ni shekhe, la ni katika wanafunzi tuendelee na shughuli zao. Sasa kuweni makini, kwa sababu wazee mshaondoka, mashekhe mshaondoka, wameacha mirathi. Mirathi ndio sisi tuliosalia, na eji yetu hii sasa pia nayo inamalizika, tabakia nyinyi wakina Muharram, wakina Walidi, wakina nani, Khamisi. Manake mtu anakuwa na nguvu akiwa kijana, kisha akifika miaka 40 anakomaa. Ndio maana utakuta ambia wengi isipokuwa wachache tu wamepewa utume wakiwa na miaka mingapi? Miaka 40. Najua neno 40 40 40 40 imetajwa sana katika hata Nabiullahi Musa alikwenda katika mikati ilikuwa siku ngapi?
40.
40. Wa idh wa'adna Musa 40
La ilaha.
ni 40. Kwa ndio kipindi cha kukomaa mtu, kipindi cha kukomaa mtu. Hata ile hadithi katika inazungumza makazi ya mwanadamu baada ya kuumbwa, anakaa katika tumbo la mamake hali ya kuwa ni nutfa siku ngapi?
40.
Kisha inakuwa ni mudgha siku ngapi?
40.
Kisha inakuwa ni alaka siku ngapi?
40.
4 mara 3 ngapi?
120.
Ya 20 katika miezi ukiigawa 30 30 siku, siku miezi mingapi?
4.
Thumma yunfakhu fihi ruh, roho inatiwa na inapuliziwa mtu akiwa na miezi 4 katika tumbo la mamaye. 40 40 40 40. Sasa kutoka 40 mpaka 60 mtu ana nguvu zile zile, labda akumbwe na maradhi tu, lakini nguvu hapa Mwenyezi Mungu hazipunguzi kuanzia 40 mpaka 60. Ndio ilmu inasema namna hiyo. Kisha 60 kwenda mbele, waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalqi, sallu ala taha.
Afala yaqilu. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo mashehe zetu kama hawa, kazi yetu sisi ni kuombea Mungu, lakini mimi niwaambie mashehe zangu, vijana wangu, endeleeni na kusimama na dini. Dini haina mtu, dini ni nyinyi. Hii age tuliokuwa nayo mimi na wenzangu kipindi hiki sasa taelewa man nu'amiruhu hiyo nakisuhu fil khalqi, nakisuhu utaifasiri utakavyo fil khalqi afala taqilun. Kwa hiyo tumwombee. Imam Shafi alikuwa maneno yake, amemwendea jamaa yake siku moja, amwambia mimi nimekuja kukupa pole, wama ana ala thiqatin min alkhulud, inni muazzik wama ana bithiqatin min alkhulud, mimi nimekuja kukupa pole tu, lakini sina hakika ya kukaa milele. Walakin sunnatu din, lakini ninachokifanya mimi ni sunna ya dini, mwenendo, dasturi ya dini. Unaona? Kisha akamwambia famal muazzi bibaqin, famal muazza bibaqin ba'da mayiti wala almuazzi walau asha ila hin. Hakuwa mwenye kupewa pole na mwenye kutoa pole kwamba wataishi kwa muda mrefu, hata iweje mtu, lakini iko siku ataondoka katika huu ulimwengu aende katika nyumba ya akhera. Na kama alivyosema shekhe hapa Walidi kwamba kufa hakuna neno, isipokuwa tatizo ni kwamba ni kule kuachana na yule mtu, kwa sababu laysa almautu inqita'an bilkulliya walakinahu intiqalu min dari ila dari, ndio kifo.
Watu wetu wa tarika na nini, siku zote wanasema kasida zinazungumzia akhera, mtakufa na nini, eh? Hata kama itatokea watu wanabeza wao wenyewe, lakini mambo ya tarika ni mambo mazuri sana na watu wakubwa sana wameshikamana nayo, na Sheikh alikuwa katika hali hiyo. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amghufirie, amrehemu, aache kizazi kilichokuwa chema, akitengeneze kizazi chake, atengeneze jamaa zake, atutengeneze na sisi jamaa zake vile vile.
Amin. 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 Amin.
Na Mwenyezi Mungu kuhudhuria kwetu kwa wingi huu iwe sababu ya maghfira za dhambi zake, na iwe sababu ya kupata jannatul naim.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu wa sallam ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Alhamdulillah rabbil alamin.